Songo ya kupajua hapo nyumbani. Panda tuwai bwana, usije ukagaili maana wewe.
Tumefika.
Tumefikaje maana wewe sielewelewi eh?
Ah, wewe naye mawengi sasa. Tumefikaje vipi? Ndio tumeshafika hivyo.
Yaani hiyo spidi niliyotembea.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani.
Kwa nyumba yako hii.
Kuanzia leo utakuwa unaishi hapa. Maisha yako yote na mimi yatakuwa hapa.
Ah, Shakila unanitania wewe. Kwa unaishi mwenyewe hapa?
Nakaa peke yangu.
Ah, Shakila.
Karibu bwana.
Ah, kwa hiyo mimi nitakuwa nakaa humu ndani, si ndio? Unajua kama naota Shakila.
Kwa nini?
Ah, asante sana. We Shakila! We Shakila! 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 Huyu mwanamke kaenda wapi huyu sasa? Anaondokaje ananiacha mimi peke yangu ndani? Huyu mwanamke kaenda wapi sasa? Eh? Sasa anaondokaje bila kuniambia mwenyewe? Shakila! Ah, Shakila.
Vipi Cheusi?
Unajua umeniogopesha sana Shakila.
Mbona unapiga kelele sana? Tatizo nini?
Ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila chumba humo ndani, nimekutafuta sikuoni.
Nilikuwa hapo hapo ndani hujaniona tu.
Ah.
Tatizo lako wewe ni muoga. Uoga umekuzidi na ugeni pia. Ugeni ukikuisha utakaa sawa.
Lazima niogope Shakila kwa sababu mimi ni mgeni afu hii nyumba sijui unakaa na nani. Je, kama labda una mwanaume wako? Ila usije ukarudia tena kitu kama hicho Shakila.
Usijali kuhusu.
Choka.
Da. Ya unajua nini baby?
Eh?
Yaani safari ya leo, yani tangu asubuhi nilikuwa naona ina mikosi. Nimeingia mtaani hivi, mtu akanikodi akahitaji bodaboda. Sasa nimefika mbele, kanichenchia kanikaba, anataka kuninyang'anya pikipiki. Na alishafanikiwa kabisa kuninyang'anya pikipiki.
Yaani unataka kuniambia mwili wote huo kweli unaogopa kukabwa eh? Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo? Kwanza watu wenyewe walikuwa wangapi?
Alikuwa mmoja.
Hizo mbavu zote ilikuwaje jamani mpaka mtu huyu atake kukukaba wewe akunyang'anye kila kitu?
Tatizo sio mwili wote. Umeona yule alijipanga. Kwa hiyo kanishtukiza. Ila angekuwa amenipanga mimi, hapo ungeletewa, yani ungeletewa kesi ya mauaji. Kwa hiyo mimi naongea wewe unacheka, si ndio? Yaani mimi naongea kwa wewe unafurahi, yani labda ninavyo, yani ninavyo, kwa hiyo mimi nilivyokaba wewe unafurahi. Kicho kufurahisha nini sasa? Wewe umefurahi mimi kunini kukaba?
Wewe unakabwaje kwa mfano?
Sio hivyo baby. Je, ningekufa huko?
Ah, pole, nani kakusaidia sasa?
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Matatu, yule jamaa wangu si unamjua yule ana matatu matatu hivi. Yule ndo katokea, sijui alikuwa anapita njia, sijui alikuwa anaenda wapi, kama Mungu tu kaja kanisaidia pale. Fresh yani kamdhibiti yule jamaa. Aisee kamchapa, kampiga mwenyewe hata sikuamini.
Eh?
Jamaa kakimbia. Alikuwa amenipola simu, jamaa kamnyang'anya, kanirudishia simu yangu, kanipa pikipiki kaondoka zake.
Itabidi utafute muda uende ukamshukuru yule kaka kwa msaada aliokupatia.
Poa, haina shida, mimi ngoja nijiandae nini nikaoge, maana niende nimfuate nyumbani kwake, sijui nitamkuta.
Haya, sawa. Pole.
Sema sijapenda, unajua na mambo ya matatu, mimi nakwambia vitu vya maana afu unanicheka.
Pole bwana, nisamehe.
Oa wewe matatu.
Poa, vipi mzee? Kama kama.
Fresh. Wapi sasa asubuhi asubuhi?
Si unajua tena kumesha kucha na ingia zangu hivi kwenye mishemishe.
Ana ningechelewa ningekukosa.
Kabisa.
Alafu hiyo simu mwanangu ni urembo nini? Maana kila nikipiga simu hupatikani.
Jana nililaza chaji kwa sababu leo naingia hivi naenda kukesha town. Kwa hiyo nimeweka chaji mzee, hii nipatikane night kali. Si unajua tena?
Sema nini mwanangu? Mimi nimeona bora nikuletee maua yako. Siwezi nikakaa na maua ya mtu. Umeona inakuwa so issue. Unajua kitu ulichonifanyia jana. Da, si mwanangu umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani bila wewe jana mimi nilikuwa naibiwa pikipiki yani huku najiona kabisa. Lakini ulivyotokea wewe, oya umenipigia yule mtu, oya umenikunjia yule mtu mwanangu, ukajikuta umeniokolea pikipiki yangu, nikaona sio kweli mwanangu, bora nije nikupe maua yako yani.